Tu kufanya utakavyo na unachukua unapiga watu risasi utakavyo. Mimi pia naungana na wale wengine kwingineko ambao wamesema kitendo cha kumuua Albert Ojwang hakifai, na wale ambao walihusika na yale mambo, hasa director, Deputy Inspector General, hana mambo hata ya kusema ya kwamba amekaa kando, does not make sense. Anatakikana kutoka kwa kazi kabisa. Na kuna makosa mengine makubwa ambayo yalitokea kwa hayo mambo, ili muweze kujua ya kwamba tumepoteza mwelekeo. Alipokuwa anasema he is stepping aside, alijipatia jukumu ya kusema ile kazi ambayo alikuwa anafanya itafanywa na nani, na hatujui hayo mamlaka yaliyotoka wapi, kwa sababu hayo mamlaka hana. Mamlaka ni ya nani atafanya kazi aliyekuwa akifanya, si yake. Kazi yake ni kwenda nyumba nyumba. Na ni jambo la huzuni sana ukifikiria kwamba sisi ambao tuko kwa upinzani tunaweza fanya makosa, Ruto aingie tena. Wakati huu leo na kesho na juzi hana shida. He is happy because me, I think he has opposition where he wanted it to be. So for us in the opposition who truly believe that Ruto should be home yesterday, we need to wake up and rethink how we are handling his exit 2027. Usije ukajiweka pale na shida zako, usahau ya kwamba shida za Wakenya ndizo nyingi kuliko zako. Halo? Baso ambao tuko katika opposition, tufikirie tena na tena. Na sisi wote wa Kenya kwa kauli moja, kwa sababu ukienda Mombasa unasikia ni Matiang'i, ukienda Garissa unasikia ni Matiang'i, hata Sugoi ukienda wanasema ni Matiang'i. Kama hivyo ndio tumesema wale wengine ambao wako uongozini wa opposition tukubali tushuke.